Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, ikiwa ni Jahara sehemu ya kwanza. Hapo awali ulikuwa naye Akrem Kumbata, ambapo alikupitisha katika sehemu za magazeti ambayo ametufikia hapa studio. Mtazamaji, kila ifikapo tarehe 1 Disemba huwa tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja. Na tutakuwa na mada hapa kwa siku hii ya leo katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Tutakuwa na mada ambayo inasema kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania. Na kwa kuzungumzia mada hii tutakuwa na Dr. Ellen Senkoro kutoka taasisi ya Benjamin Mkapa ambaye ni afisa mtendaji mkuu. Tutajadili mada hii kiundani kabisa na tutaweza kujua mambo mengi kuhusiana na ukimwi. Daktari, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana. Whether kama ni mashuleni, kama ni kwenye masomo, kama ni kwenye makundi ya starehe, maana naona vijana bado wana nguvu za kuwa na starehe mbalimbali, tutaintegrate vipi masuala ya elimu ya ukimwi? Na hapo hapo sio tu ukimwi. Mimi huwa naangalia ukilichukua swala la ukimwi peke yake, tunapoteza fursa. Hapo hapo unatakiwa pia kutoa elimu ya masuala ya uzazi wa mpango kwa vijana ili wasiweze kupata mimba ambazo wasizozihitaji.
Oh.
Hapo hapo kuna kuwaelezea athari za kutoa mimba. Hapo hapo inabidi tuwe tunatoa elimu kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu bado vijana wananyanyaswa sana kijinsia, especially watoto wa kike, na sasa tunaona inahamia mpaka kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo lazima ku integrate, kuhuisha hivi vitu vyote kama package moja ya kuongeza uelewa. Lakini tumekuwa sana tunasema tu reach out to vijana, lakini tunatambua kwamba vijana wana walezi, wana wazazi. Tumewafikiaje wazazi na walezi? Hili ni eneo lingine jipya ambalo tulianza kidogo kama nchi, lakini baadaye hatujaweka nguvu nyingi. Nafikiri ni muhimu tukaweka nguvu nyingi zaidi, kwa sababu hawa ndio watakuwa wanawaelimisha pia vijana, watoto wao au vijana ambao wanawalea, licha ya viongozi wa dini, viongozi wa jadi ambao wako kwenye jamii.
Ni kwa namna gani sasa mnaweza kuwafikia hao wazazi, walezi? Kwa namna gani mnaweza kuwafikia?
Yeah, sisi labda nikizungumza kama upande wa taasisi. Sisi kama taasisi tulikuwa na mikakati mbalimbali ya kuwafikia vijana, na labda haikulenga sana kijana, ililenga jamii kwa ujumla, ambapo tulihamasisha sana watu kwenda kujipima virusi vya ukimwi.
Oh.
Wakati huo huo tukawa tunatoa na elimu ya afya ya uzazi. Kwa hiyo wale waliopata fursa waliweza kupima ukimwi, wengine waliweza kuangaliwa maeneo yao ya viungo vya uzazi, wengine waliweza kupewa elimu ya kuhusu kinga kwa ajili ya kuzuia mimba, kuzuia HIV. Nafikiri mlisikia sana kampeni mbalimbali ya kipepeo ilikuwa inazungumzwa sana. Ile ni one of the programs ambayo tuliongoza sisi kama taasisi ya Mkapa kwa kushirikiana na Clouds, lakini kwa kushirikiana na Wizara ya Afya.
Sawa sawa.
Lakini pia tunafikiria sasa kwa huko mbeleni tunataka kwenda sasa tuangalie maeneo ambayo hayajaguswa sana na wengi. Na mojawapo ni hiyo kundi la wazazi. Tuna bring in vipi wazazi? Lakini vile vile kusaidia vijana kuangalia fursa ya kujiendeleza wao wenyewe, kujiajiri wao wenyewe, kwa sababu tunajua kijana akiwa hana kazi, hana kipato, anaenda kuingia kwenye tabia hatarishi. Kwa hiyo lazima tuangalie fursa zingine za kumwezesha huyu kijana kuweza kujiajiri mwenyewe na kupata kipato.
Kabisa. Kijana. Sawa sawa. Dokta, kuna watu ambao hawaendi kupima katika vituo vya afya. Ananunua kipimo, anapima nyumbani. Je, aliyeko sahihi ni yupi? Ni yule ambaye anaenda kupima katika kituo cha afya au yule ambaye ananunua kipimo anajipima mwenyewe akiwa nyumbani?
Unajua, kwanza lazima tutambue Tanzania tumepiga hatua sana katika kuimarisha mifumo yetu ya afya. Na lazima tukiri, especially kwa awamu hii, serikali imejitahidi sana kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakuweko karibu zaidi na mwananchi as much as possible. Na ndio maana kumekuwa kuna upanuzi wa zahanati, ujenzi wa zahanati, kupanua. Na kwenye hiyo upanuzi wa zahanati, serikali hasa ilijikita katika kupanua maabara ili pia ziweze kuwa zinatoa vipimo bora zaidi. Lakini tunatambua sio tu vituo vya serikali, hata private facilities zimeongezeka sana nchini.
Sasa hivi. Kwa hiyo mtu yote akitaka kwenda kutumia, kutaka kujipima, anaweza kwenda sehemu yoyote kwenye kituo chote cha afya.
Mm.
Kwa nini kunakuwa kuna faida ya kufanya hivyo?
Mm.
Kwa sababu utapata counseling. Utapata ushauri nasaha, kwa sababu kila mtu ana jinsi ya kupokea majibu. Yeah, lazima uwe kisaikolojia umetayarishwa vizuri.
Mm.
Na vile vile unaweza kusema nafanya self testing, lakini kama hujafundishwa jinsi ya kuifanya unaweza ukapata false positive.
Yeah.
Kwa hiyo ukaona mimi sasa na virusi vya ukimwi ukakata tamaa, au mimi sina virusi vya ukimwi, kwa hiyo naendelea na mambo yangu kama kawaida, kumbe mambo yanaanza kuharibika taratibu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni bora kwenda tu kwenye sehemu ambayo utapata elimu nzuri kutoka kwa mtaalamu, na wako wengi.
Mm. Mhm.
Najua kuna mkakati sasa hivi nchini kwamba una test, yani kwamba mtu ukija kwa magonjwa mengine unaweza ukapimwa alafu hapo hapo ukaambiwa na ukapewa ukaanza matibabu immediately baada ya kupewa majibu yako.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sio kama zamani tulivyoanza zamani, oh, mpaka sijui CD4 zipande zishuke ndio utakapoweza kuanza kupa.
Mm.
Hapana, sasa hivi ni immediately you start the treatment.
Mm. Oh, sawa sawa.
Yes, na dawa zipo, so why don't you use that opportunity?
Mm. Dokta, kuna mtu mwingine anasema anajiandaa kabisa, mimi naenda kupima, anatoka nyumbani anafika kwenye kituo cha afya, anapima kabisa. Akishapima anakaa mahali ambapo ameambiwa akae, anakuwa anasubiri majibu. Lakini anafikiria, sijui sasa wanakuwa wanafikiria nini hawa watu. Anafikiria anasema, nisubiri majibu, anakimbia. Huyo mtu hebu mzungumzie kidogo kama unaweza kujua kwamba huwa wanafikiria nini.
Ndio maana nilisema mwanzo, binadamu tuko tofauti na lazima unajua hata ukiwa unaingia kwenye mtihani wa kawaida tu kama mwanafunzi unakuwa na anxiety, unakuwa na wasiwasi, nitafaulu, nitafeli.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mwingine ndo anaingia anatoka jasho sana, mwingine ana faint, mwingine anapata blackout kabisa, anashindwa hata kuelewa.
Mm.
Kwa hiyo kabla pia hujaenda kufanya test zako, lazima pia uwe umejitayarisha kisaikolojia. Ni muhimu sana.
Mm.
Na kwa nini unaenda kufanya test? Ni kwa sababu unataka kujua tu afya yako. Kwa mfano, unasema labda mimi kila mwaka mimi huwa najipima, nafanya tu check up ya afya yangu ya mwili, kila kitu pamoja na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ukishaanza mara ya kwanza ni rahisi kuendelea kila mwaka. Na huko of course unaangalia na tabia zako, una mienendo gani ambayo umeyapitia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muhimu hata atakapoenda pale lazima apate ushauri nasaha vizuri, kumtayarisha kisaikolojia.
Mm.
Na it's okay kuenda tena kurudi nyumbani sasa, naona siko tayari.
Mm.
Ukarudi tena ukatafakari, alafu ukarudi tena kuja kwenda kufanywa tena vipimo. Lakini nafikiri tukiwa na makundi rika, especially kwa vijana, mkiwa na makundi rika inasaidia kukumotivate na kukupa moyo kwamba ni kitu cha kawaida.
Mm.
Lakini pia tukiwa na hata na wale watu vijana au watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, ni sehemu ya rika ya kuelimisha. Inakuhamasisha, mbona huyu anaishi na tena anakuambia labda anaishi kwa miaka 20 sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo what is so special? Kumbe naweza hata na mimi nikipatikana hili tatizo naweza nikaishi, nikatumia dawa na nikaishi.
Mhm. Mm. Sasa tuone mchango wa taasisi ya Mkapa katika kupambana na kasi ya maambukizi ya VVU ikoje?
Kwa kweli sisi kwa miaka 14 toka tumeanzishwa taasisi yetu na rais mstaafu, tumekuwa mstari wa mbele sana kwenye masuala ya virusi vya ukimwi, kupambana na virusi vya ukimwi.
Ndio. Mm. Mm.
Na hasa entry point yetu, yani sehemu ambapo sisi tunaingia, labda inaweza kuwa sio directly unapambana na virusi vya ukimwi, lakini unajaribu kuimarisha masuala ya afya yote kwenye sekta ya afya.
Mm.
Na hilo tumelifanya kwa kuhakikisha kwanza tunaimarisha utoaji wa huduma za afya kwenye sekta ya afya.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tunapeleka wataalamu wa afya kwenye vituo ili waweze kuimarisha huduma za ukimwi, huduma za malaria, huduma za afya ya uzazi, kifua kikuu na kadhalika. Na mpaka sasa hivi tumeshapeleka karibu wataalamu, yaani madaktari wauguzi zaidi ya 4,000 kwenye vituo mbalimbali nchini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ni eneo moja. La eneo la pili ambalo tumekuwa tunalifanya, hata tukiimarisha baadhi ya vituo, tukisema ukarabati au upanuzi wa zahanati, kujenga labda theaters za kwenye zahanati, kuimarisha maabara, tumeshafanya hizo nyingi tu.
Mm. Mm.
Kwa kufanya hivyo unaimarisha huduma ya ukimwi.
Mhm.
Kwa sababu hata mama mjamzito ambaye anaishi na virusi vya ukimwi atapasuliwa kwenye hivyo vituo. Tumeshajenga Theaters zaidi ya 15. Tumesha karabati zahanati nyingi. Kwa hiyo na hata tumesha karabati maabara zaidi ya 20. Kwa hiyo zote hizo zimechangia. Lakini la tatu kwenye jamii, kama nilivyoeleza pale mwanzo, zile baadhi ya mbinu ambazo tulikuwa tunazifanya, tunawafikia moja kwa moja wananchi katika kuhakikisha wanapima. Tumeshapima zaidi ya watu 300,000.
Oh, hongereni.
Lakini vile vile tumeshapeleka wahudumu wa afya ngazi ya jamii, wanajulikana kama community health workers. Hawa community health workers wanatoka ni wanajamii wenyewe, wanajichagua wenyewe, wao wanatambulika, wanapewa mafunzo, wanaendelea kutoa elimu mbalimbali ya masuala ya ukimwi, masuala ya afya ya uzazi na kadhalika. Tumesha waweka na mpaka sasa hivi wako kama 3,000 ambao tunawa manage na kwa kushirikiana na halmashauri. Lakini utambue kazi zetu zote hizi sisi tunafanya kwa ushirikiano mkubwa sana na serikali na asasi za kiraia, kwa sababu hatuwezi kufika hizo sehemu zote wenyewe kama taasisi. Kwa hiyo tunategemea sana ushirikiano mkubwa wa halmashauri. Tuko kwenye halmashauri zaidi ya 100 nchini. Kwa hiyo wao ndio wanaosimamia na kutekeleza na kufuatilia na kushirikiana na kama hawa wafanyakazi tunawapeleka au hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wako huko. Yeah.
Asante sana dokta. Sasa kuna watu, baadhi ya watu wamekuwa wakisema ukimwi ni kama malaria. Neno lako ni lipi kwa watu hao wanaofananisha ukimwi na malaria?
Actually najaribu kuelewa kwa nini hata wanafananisha. Sijui ni kwa nini wanafananisha, kwa sababu maradhi haya ni maradhi tofauti.
Au dawa za kupunguza makali ndo zinasababisha.
Zote ni maradhi tofauti. Kwanza yanaambukizika tofauti, kwa njia tofauti, huyu kupitia mbu, wengine tunaelewa ni kwa sababu gani, labda ni kupitia ngono au umepata dawa au I mean damu au umezaliwa nayo kutoka kwa mama ambaye alikuwa ameathirika.
Tofauti.
Kwa hiyo hata njia zao za kinga ya kukinga maradhi haya mawili ni tofauti.
Tofauti. Yeah.
Lakini pia zote hizi magonjwa yote haya yana dawa. Kuna dawa za virusi vya ukimwi ambazo zinapunguza makali na kuna dawa pia ya kutibu malaria, lakini haina maana ukitibiwa malaria leo hutapata tena malaria tena mara nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu muhimu ni kujaribu kujikinga na maradhi yote mawili. Kwa mfano takwimu zinaonyesha, of course labda watu wanajaribu kucompare takwimu, ndio maana nchi yetu tunaweza kuwa tuna wagonjwa karibu milioni 10 ambao wanapata malaria kila mwaka, wakati kwenye ukimwi labda ni kama 72,000. Kwa hiyo labda hapo unaliona utatizo la malaria bado ni kubwa sana, na hata wanaofariki na malaria ni wengi zaidi kushinda wanaofariki na ukimwi. Kwa hiyo haina maana kwamba ni bora nipate malaria kushinda ukimwi. Mimi sioni why we should compare.
Dakta, kwa kumalizia sasa, neno lako ni lipi katika kuadhimisha siku hii ya ukimwi duniani? Neno lako kwa jamii, kwa watu ambao pia wanatutazama muda huu.
Mi nafikiri kwanza ni Tanzania yani toka tumeanza kuwa na tumeathirika na ukimwi ni miaka mingi sana, na tujaribu kuona huu ni ugonjwa, sitaki kusema ni sawa na malaria, lakini ni ugonjwa ambao lazima tuishi nao, lazima tuukubali na tuishi nao. Na kwa maana ya kuishi nao ni kwamba mtu yote anaweza kuwa akaupata, hata wewe, yani mtu yote anaweza kuupata. Kwa hiyo tunaishije kwa matumaini, lakini sio kwa matumaini tu, kwa sababu dawa zipo na njia za kuweza kuendelea kujikinga usipate complications zingine unaweza kuzifata. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio swala la kwanza, lazima tuweze kulitambua huu ni ugonjwa ambao tunaishi nao na tuuchukue kama ugonjwa mwingine na tuweze kupunguza unyanyapaa. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba tumekuwa na wadau wengi ambao wanafanya mikakati mbalimbali ya kupambana na ukimwi. Tujaribu kuweka kwenye mikakati yetu mbinu na mikakati ya kuwafikia vijana, kwa sababu vijana ndio wanaathirika sana. Na sisemi tu vijana, of course kuna makundi mengine ambayo yako yanaathirika, labda wanaotumia dawa za kulevya, ambao wako tunajua kuna commercial sex workers wapo, Tunajua wale ambao wanaenda wanaofanya mapenzi kwa jinsia moja, pia haya ni makundi hatarishi. Wale wanaokwenda kwenye barabara za biashara, kwenye long truck drivers, hayo pia ni makundi ambayo lazima pia tujaribu kuyahuisha kwenye mikakati yetu. Lakini la tatu, tumepiga hatua sana kwenye kutoa tiba kama nchi. Ni vizuri tukaangalia kinga. Yaani tuka invest zaidi pia kwenye kinga. Kinga ni bora kuliko tiba.
Kuliko tiba.
Na nafikiri bado hapo hatujaweza kufanya vizuri sana. Na hata takwimu zetu ya 90 90 90 inaonekana. Sasa wanaenda 95 95, tunataka tufikie malengo ya 95 95 95 20 mwaka 2030. Kwa hiyo tumepewa sasa target ya juu zaidi. Lakini bado hii ya kupima ambayo ni sehemu ya kinga tuko chini. Lakini kwenye tiba tuko vizuri na kadhalika. Kwa hiyo lazima tuongeze effort kwenye prevention. Yeah.
Mtazamaji, kinga ni bora kuliko tiba. Ni vyema pia ukahakikisha kwamba unajitoa, unaenda kupima afya yako, kujua afya yako ipo vipi ili uweze kuishi vizuri zaidi. Na tulikuwa na mada leo hapa studio ambayo ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani, ambapo tulikuwa tuna mada inasema kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania. Nilikuwa na mgeni hapa Dr. Ellen Senkoro kutoka taasisi ya Benjamin Mkapa. Huyu ni afisa mtendaji mkuu kutoka Benjamin Mkapa, na tulijadili mada hiyo vizuri kabisa na tumeweza kujua umuhimu pia wa wewe mtazamaji kwenda kupima afya yako, kucheki afya yako, kujua ipo vipi. Na niliyekuongozea kipindi hiki ni mimi Hilda Swai, na kauli mbiu ya mwaka huu nikukumbushe mtazamaji inasema mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwaheri.